E bwana, siku hizi Omar vikucha kanharibika, maana akishafuatana ule dula wa vumba, kazi yao nkuiba madafu ya watu huko mwituni.
He, halafu na wewe wafuatana na wale, wewe watafuta jela, wewe watafuta jela, hasubiri. Omari nani? Lakini tuwache hayo. Baba, he. Kuna mwenzangu ana mtihani, lakini huo mtihani kama ulionikuta mie.
Haya, mitihani gani hiyo? Maana siku hizi mitihani mingi, isijekuwa kashabaka mwanangwa. Maana mie kama kashabaka mwanangwa sihusiki kwa hilo.
Si hayo mitihani unaofikiria weye, ni mitihani haya ya form 4 ya kesho kutwa.
Ah, kumbe ni jambo dogo. Mie isema ni mtihani mkubwa, kumbe ni mtihani ndogo kwangu mie. Huyo mwandalie bomu.
Bomu?
Ehe. Na huyo usipomtengenezea bomu, basi fanya jambo moja. Mwambie ende akampe pesa supervisor. Au ende kwa askari. Na akikosa hapo mwambie ende kwa mganga.
Haya, sasa hayo uliyoyataja matatu. Katika hayo matatu lipi mimi litanisaidia na hilo hasa litawezekana kule?
Bomu, maana mie nilivyokuwa nikisoma skuli na kavu, ilikuwa hatuumizi sana kichwa. Ehe, tukitumia vyetu mabomu tu.
Ulifeli lakini ujue.
Ah, kibomu chekuwa kiduchu.
Naona ati.
Na nakuahidi, akija akifeli ile 500 yangu kudai hiyo sija nilipa tena.
Kumbe kukumbuka kile kimia tano.
Ah,
Mimi naona kama kushakisahau, hatudaiani tena, lakini ndo kandoke na kumbukumbu.
hamena sahau kijinga jinga.
Ndo kambwa kimia tano tucheza nyonga mtu.
We Kiswabi we. Fanya na cherewa.
Ndio nafanya hivi nalimalizia malizia kabisa.
Muda wenyewe wenda huu. Na mtu akilipata hilo bomu haji atafute sehemu ya kulificha. Mesi ntunke vola akafichwa ngalau nkalitia humu.
Tayari.